Shirika la Haki za Binadamu nchini Tanzania limeibuka na kuzungumzia kufuatia kauli iliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Shirika hilo limesema ya kwamba tumesikitishwa na kufadhaishwa na kauli za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila wakati akihutubia mkutano wa wananchi wilayani Temeke hivi karibuni. Katika mkutano huo, ndugu Chalamila alinukuliwa akitamka maneno yasiyo na staha akimjibu mwanamke aliyelalamika kuhusu huduma dhaifu za afya ya uzazi ambazo ni bure. Sio mara ya kwanza kwa ndugu Chalamila kutoa kauli za kutweza na kufedhehesha utu wa mwanamke. Tunatoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya ndugu Chalamila. Na hii ilikuwa ni kauli ya Chalamila aliyoizungumza na ambayo sasa inazungumzwa zaidi.
Eti baba, nimeambiwa hapo hospitali wameishiwa gloves, wameishiwa vifaa vitakavyonisaidia mimi kujifungua. Wamesema nilipe shilingi 50,000 ili nichangie kwenda kununua vitu vitakavyosaidia mimi kujifungua. Mkuu wa mkoa, hii ni haki hii? Nikamwambia mama, pole sana, kwanza hiyo sio haki. Wamekujibu wapi? Akasema hospitali fulani. Nikamwambia safi, toka nje, chukua bajaji, nenda zako nyumbani, kamwambie mmeo achukue kisu na mikasi akusaidie kujifungua. Juzi nimempigia daktari mfawidhi wa hapa.
Hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Albert Chalamila ambayo sasa inazungumza huku mashirika na taasisi mbalimbali za kimataifa zikitaka kiongozi huyo awajibishwe.